Na kutangazia ukajawe nuru. Ukajawe nuru. Jawa nuru. Jawa nuru. Giza lisikuguse. Kila aina ya giza lolote lile lisikufuatilie. Kwa maana kuna nuru imekuzingira sasa. Pokea upako wa nuru. Roho Mtakatifu akuzunguke. Giza linaposogea kwako, likutane umejawa nuru. Kila aina ya mipango mibaya itakaposogea kwako, ikutane una nuru. Kwako nawekeza nuru ndani yako. Najaza ndani yako nuru. Kama kuna giza ndani yako, giza liondoke. Kama kuna giza ndani yako, giza liondoke. Kama kuna giza kwenye kazi ya mikono yako, giza liondoke. Nami nalituma neno, natuma hii nuru hadi sehemu unayofanya kazi. Kama kuna matakataka, naamuru giza liondoke. Pokea upako kama ngurumo. Nuru lazima iangaze. Nuru lazima iangazie watoto wako. Nuru lazima iangazie wazazi wako. Nuru lazima iangazie mke wako. Nuru lazima iangazie mme wako. Nuru, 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 nuru. Pokea nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna nuru. Ninaona giza linaondoka. Kuna mtu mmoja hapa naona giza linaondoka kwa spidi. Kuna mtu hapa, kuna giza linaondoka. Linaondoka kwa spidi kubwa. Kwa maana kuna giza adui alikuwa ametaka kuliwekeza ili wewe usiishi katika maisha mazuri. Yupo hapa Yesu ambaye ni nuru. Yupo Yesu wetu bingwa hapa ambaye ni nuru. Yesu wetu bingwa ambaye ni nuru. Maana mahali hapo tunamhubiri Yesu Kristo halisi. Yesu Kristo halisi ambaye nuru yake haizimiki. Nami nakutangazia nuru ulionayo isizimike. Hata utakapopita kwenye giza, giza lisimeze nuru, bali nuru imeze giza. Bali nuru imeze giza. Giza lisisimame kwenye kazi ya mikono yako. Giza lisisimame kwenye uchumi wako. Pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru katika jina la Yesu Kristo. Nuru, nuru. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Sisi tumeamua kuambatana na Kristo, tumeamua kuambatana na Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda. Nuru lazima iketi ndani yetu. Pokea nuru, pokea nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila aina ya giza, kila aina ya giza, kila aina ya giza, kila aina ya giza. Hata kama kuna giza lililokuwa limekamata nyumba yako, kama kuna giza lilikuwa limemkamata mume wako, nalituma nuru, natuma nuru imfikie mume wako. Kama kuna giza limemvaa mke wako, natuma nuru. Kama kuna giza limevaa watoto wako, sometimes unakuta watoto walishaanza kuvuta bangi, walishaanza kunywa pombe ya ajabu, naagiza nuru. Naagiza nuru. Kama palikuwa pana giza kwenye tumbo lako, naagiza nuru. Naagiza nuru. Naagiza nuru. Kama kuna giza lilikuwa limekamata ukoo wako, naagiza nuru. Upako kama ngurumo. Upako kama ngurumo. Giza lina nafasi, giza lina nafasi. Yesu Kristo ni nuru. Yesu Kristo ni nuru. Sema Yesu Kristo ni nuru. Sema Yesu Kristo ni nuru. Maadamu nimeiamini nuru, mimi ni mwana wa nuru. Nuru iketi ndani yangu. Nuru iketi ndani yangu. Nuru iketi ndani yangu. Imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Yeye anifuataye, Yesu anasema hivi, Yoyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Neno kamwe ni kama limewekwa wigo mzito. Hata kama unataka kwenda lakini hauwezi kufika kwenye giza. Hata ulazimishwe vipi hautaenda. Naweka upako ambao unazuia hata wakushawishi kwa namna gani, hata ushawishiwe kwa maneno ya namna gani, hakuna kwenda kwenye giza. Hata kama kuna pesa ambayo adui ameiandaa kwa ajili ya kuingizia mapepo. Kuna wengine anaweza kuwa anashika pesa kwa ajili ameinuizia mambo mabaya ili uteseke. Kila utakachokamata, natangaza mkono wako utakapokamata namna hii likawe kama bomu ambalo litaharibu kila aina ya kazi za giza. Mikono yako iwe na nguvu namna hii. Mikono yako iwe na nuru. Wakuletea kitu cha kufisha kwenye mikono yako hakitaweza. Hakitaweza. Watakapokuletea hata kitu cha kula chenye giza hawataweza. Natangaza mdomo wako ukajawe nuru. Kwana adui ana akili, anaweza kufanya chochote. Adui haoni hasara kuibia TV ya shilingi milioni 1 kwenda kuuza shilingi 50,000. Haoni hasara. Lakini wewe uliohangaika kuitafuta milioni 1 itakuumiza. Mimi leo nasema hivi, hakuna kuibiwa kitu chako chochote, hakuna kuibiwa, kwa maana umevalishwa nguvu ya nuru. Kazi ya mikono yako nimeivalisha nuru. Hakuna kuibiwa. Kuna wengine wanawaibia vitu kwa njia za kishirikina. Kwa njia za nini? Za kishirikina. Unakuta tu umeibiwa. Afu unajiuliza umeibiwaje, ubiaje? Haujui. Pokea nuru. Pokea nuru. Pokea nuru. Pokea nuru. Unajua anavyosema hivi pokea nuru, unaona giza linaondoka vile. Pokea nuru. Pokea nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni nuru. Haleluya. Yesu wewe ni nuru. Yesu ni nuru. Yesu wetu ni nuru. Yesu wetu ni nuru. Yaani leo ondosha mawazo ya mashetani na washirikina. Wewe wekeza leo, wekeza nuru. Leo unafanya installation ya nuru. Leo unaweka app kutoka kwenye ufalme wa Mungu ya nuru kwako. Na install pa. Nafanya installation kwako siku ya leo. Na hakuna kuuninstall nuru hii. Unajua kwenye program za simu, kwenye simu tunakuwa kuna app Play Store pale. Unasema nikitaka hiki unafanya nini? Una install. Leo tunafanya installation ya nuru. Leo tuna installation ya nuru. Receive installation ya nuru. Receive right. Yesu Kristo ni nuru. Popote utakapokutana na jambo baya, ile nuru itangulie, isafishe njia. Kuna watu wengine sometimes wanaweza kuwa nenda mashuleni, lakini kuna watu washatega giza mbele, nuru ianze kufanya kusafisha, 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 ili mwana wa Mungu uliye hai uende kuketi mahali palipo sahihi. Haleluya, haleluya. Kuna wengine wanataka kwenda kuoa. Natuma nuru mbele yako iende kusafisha ambako upate kitu sahihi namna hii. Sijui unanielewa. Sasa hata kama umeoa lakini ni giza, unaweza kujikuta umeoa lakini ni giza, au umeolewa lakini ni giza. Nalituma nuru isafishe, isafishe kilichokuwa giza kikawe nuru, giza likawe nuru, giza likawe nuru. Giza tunalishurutisha mpaka liwe nuru. Lazima tushurutishe. Kuna vitu lazima tushurutishe. Kama mti tunaweza kuushurutisha kuwa mkaa, Basi giza tunalishurutisha ikabadilike ikawe nuru halisi. Imekuwa kwako, imekuwa kwako. Naona kuna watu wanatembea mahali hapa siku ya leo, wakitembea wakiwa wamejaa, yaani umejaa yale zile nyota zile za ufalme wa Mungu. Yaani adui akikuangalia namna hii anasema, da, yule jamaa hatari kwangu. Na kupandisha viwango, napandisha viwango, viwango katika ulimwengu wa roho. Kajawe nguvu, kajawe moto, kajawe uweza, kajawe mamlaka ndani yako. Lolote utakaloliamuru likawe. Kwa nuru ina nguvu, nuru ina nguvu, nuru ina nguvu, nuru ina nguvu, nuru ina nguvu. Hata kama mtaa unaokaa umejaa washirikina, sasa leo iwe cha moto, natengeneza cha moto. Ukipita hivyo unaacha moto tu namna hii. Kila unapokatiza wewe acha moto tu namna hii. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haya matamko kama unielewi kaa hivyo hivyo. Lakini kwa wanaonielewa ni nguvu. Kwa yote anayenielewa ni nguvu ya matamko. Matamko haya ni nguvu. Kwa kuna mtu anaweza kuja anakuletea kaushauri tu fulani au anazungumza ubaya fulani, unashangaa ule ubaya umekuvaa. No, leo hata kama mtu anazungumza habari mbaya zisikuvae. Zisikuvae. Wewe ni nuru. Wewe ni nuru. Wewe ni nuru.